Wamachinga Tanzania ndio wanaokabidhiwa na ndio mdau hapa anayekabidhiwa, na eneo hilo liko plot namba 6 block L Majengo Mpanda Township, na wamepewa kwa muda wa miaka 66. Samia anatosha. Miaka 66. Samia oye! Serikali ndio kila kitu. Ukishirikiana na serikali na ukashikamana na serikali, una uhakika wa kila jambo, kuanzia usalama wako, ufanyaji wako wa biashara, uwezeshaji wako kwa maana ya kupata mikopo na uwezeshaji mbalimbali, kama hivi kupatiwa eneo la kufanya biashara, kupatiwa mafunzo, kupatiwa maelekezo, kupatiwa miongozo mbalimbali na kadhalika kwa ajili ya kufanya shughuli zenu. Kwa hiyo uamuzi mlioufikia wa kuwa na shirikisho ni uamuzi wa busara ambao sasa mmejihakikishia kwamba mambo yenu yote yatakwenda vizuri kwa sababu mmeshikana na mmeshikamana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapo mlipokaa ndio eneo lenyewe. Ndio eneo lenyewe, ni eneo zuri, ni eneo ambalo liko katikati ya mji. Kila mmoja angetamani apate eneo hili. Lakini sisi serikali kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tukaona kwamba eneo hili kwa heshima mlionayo linawafaa nyie na sio mtu mwingine yoyote. Kuhusiana na swala la ofisi, kama nilivyosema, tukipeleka hati fedha zitakuja na tutaanza kufanya ujenzi. Na mimi niwaahidi tu, wakati huo utakapofika ujenzi ukianza, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi yangu itahakikisha na yenyewe inasapoti ujenzi huo ili fedha zile ziweze kutosha. Niwaombe sana, kundi hili ni kundi, wengi waliopo kwenye kundi hili ni vijana. Ingawa pia tuna watu wa marika mbalimbali, lakini vijana ndio walio wengi katika kundi hili. Niwaombe sana vijana wa machinga mkoani Katavi, msitumike vibaya kufanya shughuli za wanaharakati, kufanya shughuli za kihalifu, kufanya shughuli ambazo haziendani na maadili ya makabila yetu ndani ya mkoa huu, wala haziendani na maadili mengine ya kitaifa, taifa letu la Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Mama yetu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, tunampongeza kwanza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye kundi hili. Kundi hili ambalo lilikuwa ni adimu kupata maeneo kama haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tumeweza kupata eneo la kudumu ambalo sasa machinga watalimiliki kwa miaka 66. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna cha kukupa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na wasaidizi wako wakuu wa wilaya na wakurugenzi ambao wameweza kulitoa eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama SHIUMA Taifa tunakupongeza sana kwa kazi kubwa uliyoifanya pamoja na wenzako, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo umeshirikiana nao kuhakikisha eneo hili limepatikana. Viongozi wa machinga mkoa, ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wangu Michael, nakupongeza sana kwa kushirikiana na pamoja na serikali. Umejitahidi, ulikuwa unanishirikisha kila jambo. Kila unapowasiliana na mkuu wa mkoa unaniuliza jambo, tunashauriana, hatimaye tumepata leo eneo.
Serikali ya mkoa wa Katavi na mkuu wa mkoa mama yetu Mwanamvua, kwanza tunamshukuru sana mpaka saizi hapa. Kwanza kuwa wa kwanza taifa zima, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kupata kiwanja. Tunajivunia, hicho ni kitu kikubwa sana katika mkoa wetu wa Katavi. Cha msingi na waomba wafanyabiashara wenzangu wa machinga mkoa wa Katavi, tufanye kazi kwa nia moja ili tuweze kuwakilisha, hata siku nyingine Mama Samia Suluhu aweze kutuona aseme kweli Katavi kama nilichowapendelea kuwa wa kwanza kuwapatia uwanja, na yeye mwenyewe afurahie kitu alichokifanya. Nafikiri hata siku nyingine hata tusaidia kingine. Hii ofisi yetu ikikamilika, kiukweli kama sisi machinga tutakuwa na sehemu ambayo tayari ni ya kujitetea, hata kama kimetokea kitu tutakuwa kuna sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo nashukuru sana, awamu ya sita imefanya kitu kizuri. Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa kitu alichotufanyia, tunamshukuru kiukweli.
Nashukuru sana kwamba mkuu wa mkoa ameweza kutupatia kiwanja ambacho kwanza hatukutarajia kuweza kupata kiwanja kizuri afu maeneo ambayo ni ya mjini. Kwa kweli tunamshukuru sana na Mungu aweze kumpa nguvu, aweze tena kutujali na siku nyingine aweze tena kuja kutuhudumia.